Well, kuna zawadi tano ambazo Mungu amezitoa bure kwa watu wote na wako nazo kwa ajili ya mafanikio. Zawadi tano ambazo zimetolewa bure ili kuweza kukusaidia kwenye mafanikio. Zawadi ya tano inaitwa zawadi ya uhai. Zawadi ya uhai. Zawadi ya uhai ni kwamba hakuna anayeweza kanunua uhai, hakuna anayeweza kanunua miaka. Tunachokifanya sisi tunanunua tu future kwa kufanyaje? Kwa kufanya vitu baadhi saizi ambavyo vitatusaidia kuicontrol future yetu. Kwa maana kwamba hakuna ambaye anaweza kanunua uhai kuongeza miaka kufanyaje. Ila Mungu anaongeza miaka kwa wale ambao wanafanya best zaidi katika kile ambacho anakifanya. Sasa nini cha kufanya katika uhai wako? Kumbuka kwamba uhai ni asset ya msingi sana kwa wewe kuweza kuwa bora. Uhai ni nafasi pekee ya kuweza kufanya jambo, kutimiza mawazo yako. Uhai ni nafasi pekee ya wewe kufanyia kazi mawazo yako, kuweza kufanyia kazi kipaji chako. Uhai ni nafasi pekee ya wewe kuwa na jina. Uhai ni nafasi